Mchezaji wa mpira wa miguu akisema kitu inabidi ukiheshimu, hasa akikisema kwa ufundi. Kuna siku Obrey Chirwa aliwahi kuzungumza kwamba Simba kwa namna walivyocheza na sisi wakati Simba wanacheza na Ken Gold, kwamba Simba walivyocheza na sisi wakienda kucheza na Yanga hivi wanafungwa na watakuja kupoteza ubingwa.
Ken Gold, yeah. Wanafungwa tena.
Watu wengi wakamwelewa vibaya Chirwa, wakasema chuki, kwani alitaka wao wafungwe ngapi ndo aamini kwamba amefungwa?
Waliona ni chuki.
Lakini muheshimu sana mchezaji wa mpira wa miguu kwa sababu anacheza kitu ambacho amekiishi na anakiishi. Kwa hiyo Simba alivyokuja kukutana na Yanga, yale maneno yakawa yanarudiwa. Tusiwabeze wapinzani, tusiwabeze timu ambazo zipo katika ligi kwa sababu zipo kwa ajili ya kushindana. Lakini naamini hata kama Yanga wanakuja kufanya vizuri tena msimu huu unaoanza, lakini hawatokutana na mchekea. Watakutana na upinzani mkali kwa sababu watu wamewastadi, wapinzani wamefanya sajili nzuri, na pia vile vile hakuna timu ambayo inaingia uwanjani inasema sisi tunaenda kupoteza.
Yeah.
Obvious, wengi wamekuwa wakiwapigia chapuo Yanga kwa maana kwamba wanaenda kufanya vizuri, lakini mimi kwa msimu huu naona Simba wanaenda kufanya maajabu. Simba wanaenda kubadilisha kile ambacho kimetokea kulingana na msimu uliopita. Utaniuliza kwa nini? Sajili ambazo amefanya, mwalimu amekaa na timu kwa muda mrefu, hakuna tena excuse, lakini pia wachezaji wenye njaa ya mafanikio wako pale, na hata sajili mpya ambazo zimefanyika wameambiwa kwamba katika misimu kuna kitu kwa hiyo tunahitaji plus njaa ya mwalimu, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, Simba kuja kuchukua ubingwa msimu huu ni jambo ambalo linawezekana.
Ni kawaida.
Jana na leo. Jana na leo.